Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika oktava ya kuzaliwa Bwana mwaka C. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza inatoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya pili aya ya 18 hadi 31. Kikizano cha Zaburi ni Zaburi ya 96 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 11 hadi ya 13. Injili inatoka Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo alikuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndipo wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati iliyotolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja na mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa, Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu ambao inatutaka wote kuifuata na kutembea katika mwanga wake.
Somo la Injili inafafanua bayana umuhimu wa faida za kuifuata na kutembea katika nuru hiyo, yaani Yesu Kristo. Pia linaeleza waziwazi hasara ya kuifuata nuru hiyo, yaani kumkataa Yesu Kristo na kukumbatia dhambi. Injili tuliyoisikia inaeleza habari ya neno aliyefanyika kuwa mwili na kukaa kwetu, naye alikuwako kwa Mungu tangu milele. Ni Mungu ambaye vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Neno huyu ni Yesu Kristo ambaye amekuja na kutwaa ubinadamu wetu ili atupatie uzima kama vile jua iangazavyo kwa mwanga wake. Vivyo hivyo Kristo ni nuru inayomwangazia mwanadamu katika njia ya kwenda mbinguni. Wapendwa, nuru ni kielelezo cha uzima, heri, furaha, lakini giza ni kielelezo cha kifo, maafa na majonzi, giza la utumwa wa dhambi linalopingana kabisa na nuru ya wokovu na Masiha, yaani Yesu Kristo. Yesu amekuja kutuletea uzima, heri na furaha na kutuondolea kifo, taabu na majonzi. Lakini tutambue pia kwamba Injili inatuonyesha kuwa nuru na giza ni vielelezo vya ufalme mbili zinazohitilafiana na zinazopingana, yaani ufalme wa mema unaotawaliwa na Yesu Kristo na ufalme wa uovu unaomilikiwa na Shetani. Kila ufalme unajitahidi kuushinda ufalme mwingine na hivyo kusababisha watu kugawanyika baina ya watu wa nuru na wana wa giza. Wana wa nuru ni wale wanaomfuata Yesu Kristo, na wale wana wa giza ni wale wanaomkataa Yesu Kristo na kumpokea Shetani. Wana hao wote watatambulikana katika matendo yao ya mfano. Ufalme wa giza unaoonekana katika matendo kama vile ukiukaji wa haki za binadamu, ufisadi, tamaa ya madaraka, uvivu wa kufanya kazi na kutamani utajiri wa haraka, kukosa uaminifu katika ndoa, wizi, uchoyo, matumizi mabaya ya mitandao na mengine yanayoendana na hayo. Na ufalme wa mwanga unaonekana katika matendo kama vile wema, ukarimu, uwajibikaji, uaminifu na kuwasaidia walio wahitaji. Wapendwa, tunalo swali la kujiuliza ni kwamba tufanye nini ili tuweze kuwa wana wa Mungu. Tukimpokea Yesu Kristo na kumwamini, anatufanya kuwa wana wa Mungu. Na ili kufanyika wana wa Mungu, tunapaswa kumpokea Yesu Kristo kuwa nuru na mwanga katika maisha yetu. Na hii sio kusema tu kwa maneno, bali kwa matendo yetu yaonyeshe dhahiri Kristo yupo ndani yetu, kwa kuachana matendo yote ya giza na kutenda matendo mema katika Kristo na kumwamini Kristo. Tunapaswa kwanza kuamini kuwa yeye ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu aliyekuja duniani akatoa mwili akazaliwa na Bikira Maria na kukaa kwetu. Na pia tuamini yote aliyotenda na kufanya na pia aliyofundisha.
Wapendwa, naweza kusema kwamba ndiyo tumesherehekea kuzaliwa kwa huyo neno wa Mungu. Swali la kujiuliza, je, huyo neno wa Mungu ni kweli amezaliwa katika mioyo yetu? Je, kweli tumempokea naye ni nuru katika maisha yetu, au tumemkataa na tena hatumtambui? Wapendwa, tujitathmini siku ya leo, tangu mwaka huu uanze mpaka sasa, ni mara ngapi tumekuwa wapinga Kristo? Mara ngapi tumekuwa tukijiambatanisha na malimwengu na kumsahau Mungu? Kwani tumekuwa tukimpinga Kristo kwa kutokuzitii amri zake na hata kuwakosesha wengine na kuwapeleka kwenye njia ya dhambi badala ya kuwapeleka kwa Kristo. Wapendwa, tumuombe Mungu atujalie tuishi katika nuru ili siku ya mwisho nasi tuingie katika kundi la watakatifu. Yesu Kristo atuangaze katika kutenda mema na kumfuata ili tuzidi kuwa watoto wa Mungu kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Paulo Julius Ntugwa kutoka Jimbo Katoliki Shinyanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.